MIRITINI Stars ndio mabingwa wa soka kuwania kombe la mgombea kiti cha useneta Mombasa County Hamis Mwaguya. Hii ni baada ya kushinda Legacy mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare tasa.
Baadaye tutakuwa tukimuomba senator baada ya zile teams kuweza kujipanga, tutakuwa na wimbo wa taifa na vile vile pia Hamisi Mwaguya ambaye tayari amekwisha fika hapa.
Tuliyofanya miaka 10 iliyopita na usawa kwa wote. Kwa
Haya. Bila shaka namjulisha pale senator huyo ni mchezaji gani na anafanya kitu gani? Sunday Mutugu, team captain wa timu ya Legacy, timu ya Miritini, naambiwa ni moja
Sababu nyinyi mko na malengo ya kwenda kucheza professional, si ndio? Sasa kule lazima uwe na discipline. Alafu pia unacheza game clean, ndio utakuwa career yako inapanda. Lakini mimi nawatakia kila laheri. Referee, chezeshe game nzuri, acha game iflow, wacha vijana wajienjoy, wacheze game fresh.
Mimi nitakuwa mtangazaji wako Jafet Kaini Makanaki. Ngoma katika la kiwanja pale, ngozi ile ya kondoo ile umba fuma na kutengenezwa mpira. Kikunga Hamis, Kikunga anarusha moja kule, Kikunga jaribu kwenda mbali kule, piga moja kule juu juu, kumtafuta kule Mweni, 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 mashallah nje. Mweni kule ni Miritini hapa. Kisha na piga wapi hapo mbali. Kata kata kata. Anatoka kata kule kipa jaribu kwenda yomba pale Mabonje. Jaribu kwenda kule juu juu, pia kwa mara hapa goalkeeper Mabonje, piga bizi. Goalkeeper pale Mabonje, piga kule kwa mbali kule, piga Mabonje.
Wakati wa upigaji penalti, goalkeeper wa Miritini All Stars Hamis Mwabonje alipangua penalti mbili.
Mabonje Hamis. Anakwenda pale pale. Kosa pa. Haya, kwa pale. Maxwell Ador anashika kiuno. Anamwambia Mwenyezi Mungu nisaidie. Maxwell anapachika bao safi sana pa Maxwell. Eli anafunga pale. Anakwenda kuongeza pale. Lote anamwambia nimekubali. Mwabonje anapiga Mwabonje, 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 Mwabonje. Henry Matano. Henry Matano. Matano, Matano.
Sio wengine huwa tunaacha kazi yetu ili tuende tunakuja kujifunza huu mpira, maanake kama dogo wengi ndio talanta yao hapa Kenya mzima na dunia mzima. So tunaomba nyinyi viongozi bana, mtuangalie pia sisi. Hatuna kazi ndio, lakini tumejitolea kucheza mpira ili tupate faida yetu ya kesho, tujue pia sisi tutajikimu kivipi kimaisha bana.
Tuko na timu tatu katika uwanja, ambaye changamoto kubwa sisi ni vijana ni wengi wenye talent, lakini wadhamini hatuwapati. Juu ukiangalia kama klabu yetu inayocheza sasa hii ni klabu ambayo iko na miaka zaidi ya 40, lakini mpaka sasa ni timu ya community, ni community wengi mfukoni 10 10, daladala wachanganye ndio tupate kusongeza timu mbele. Hasusa tukiangalia kama Mombasa County upande wa football umeachiliwa. Juu Mombasa talent ni nyingi zimejaa kabisa, lakini hakuna mtu aweza kuchukua ile talent akaiweka mahali kama vile tunaona wasanii wanashukuliwa kwa mahali. Laiti ingekuwa kama kuna mtu aweza jitokeza, mwanasiasa yote, kiongozi yote, mfadhili yote mwenye pesa zake, ashukue tu vijana anasongeze mbele, watapunguza mambo ya mihadarati.
Haya, tuwape makofi. 2022 Hamisi Mwaguya Senator Championship winners Miritini Stars.
Leila Hamad, Pwani TV.